Bana, kama nilivyokuambia hapa ndo kwao binti ambaye nimeamua kumuoa. Kwa hiyo babake akija usimame kinagaubaga umpange vilivyo na kutegemea sana.
Ah, wewe usijali kwenye hilo swala, wewe usijali.
Aya, wageni wakwe.
Sasa huyo ndo huyo sasa.
Babake ndio huyo.
Karibuni sana.
Kama amepinda hivi.
Sio amepinda, yani wewe ushachanganyikiwa.
Karibuni vijana.
Asante mzee.
Vijana. Habari?
Salama.
Kwa mikono hii migumu mtapata mke kweli? Kijana, wewe ndio unaoa?
Mimi ndo naoa.
Kweli unaoa.
Sasa hapa tumefika tukatafuta sehemu nzuri ndani tukakaa tukaongea
Ukatafuta sehemu nzuri ndani wapi?
Kwako humo ndani
Ndani kwangu mnakuja mkae. Mmelipa mahali.
Sasa tumekuja kukuleta
Kilicholeta hapa ni nini?
mzee.
kuzungumza hii tutoe mahali tuweze kumpata binti yako
Haya, tuzungumze kuhusu mahali.
nje, mzee wangu, yani
Kwa hiyo mkiongea maneno na upepo. Mahali si ipo.
Sasa ili mahali ipewe heshima yake mzee, ungetukaribisha ndani.
Kwa hiyo shida yenu ni heshima, shida yenu mke.
Mke.
Haya, tuongee sasa mahali. Mahali mmekujaje? Mmejipangaje kuanzia kishika uchumba mpaka kishika ndoa?
Mshenga.
Kishika uchumba,
Kwani muoaji ni nani? Ni wewe?
Mimi ndo naoa.
Aha, ehe.
kishika uchumba kipo, mahali ipo kulingana tulivyojipanga sisi.
Ehe, ehe.
Ya, tukasema sasa tuilete ili tuweze kumchukua binti yako, maana sisi tukimchukua binti yako tunaenda kuishi naye, sio kwamba ndo mnavunja undugu, ataendelea kuwa ndugu yetu.
Aha, kumbe mnaenda kuishi naye wote.
Ya, kwa hiyo tukasema tuandae, hatuwezi kumchukua hivi hivi, tuandae hata kiasi fulani.
Aha. Kwa hiyo naozesha mme mkubwa na mme mdogo.
Eh?
Si mmeenda kuishi naye wote? Au nimeelewa vibaya?
Anaishi kwangu.
Anaishi kwako. Sasa huyo anaweka tu.
Sikanisindikiza?
Aha, kumbe mmesindikizana. He, kwamba tuendelee.
Kuna
Kishika uchumba kipo. Mali ni shilingi ngapi mmeandaa?
Mahali. Kwani wewe ulikuwa unataka kama shilingi ngapi?
Kama takriban malaki na malaki milioni 2.
Milioni?
Unaguna unaumwa jino?
Milioni?
Milioni 2.
Alafu anakuwa anakuja kula huko.
Anakuja kula huku. Atakuja kula tu. Si mahali mkimaliza mtaona show. Kwamba hebu niambieni sasa milioni 2 mnatoa?
sasa hapo mzee, mimi nataka kujua, kwa mfano nikitoa hiyo milioni 2, akipata mimba anakuja kujifungulia huku.
Atakuja, si mtakuwa na hela ya kuja kuugulia nyumbani.
Milioni 2. Tunaishi hapa tukishawana.
Naishi wapi mpumbavu? Hapa nyumbani kwangu. Mtaishi, nitawapa chumba. Si choo kipo hakina mtu.
Mimi naona mshenga, mimi naona kitu kimoja. Muite kwanza binti yako.
Aha.
Sio tukaanza kubishana hela, kumbe ameshabadilika. Sio yule ninayemjua.
Haina shida. Mama Nyonzo. Njoo.
Kumbe ana mtoto tayari.
Tajua ujui. Njoo hapa.
Ana mtoto, mbona mama?
Angalia kikoli hicho.
Mimi naoa hadi na mtoto wake.
Ni mama Nyonzo tena.
Angalia kikoli. Shuka chini usije ukaumia. Pole pole usije ukaumia. Ulikuwa unapika? Turn around.
Jamani.
Okay. Are you see that? Okay, stand up here. Stand up. Toa sasa hiyo hela unatoa au ndio unaendelea kubwabwaja?
Ni mara ya kwanza nakutana naye mzee, alikuwa hajanenepa hivi. Sasa kama amenenepa hivi afu bado nitoe milioni 2, wewe unaniongezea msalaba?
Eti wataka olewa kwa shilingi ngapi mama?
Sikia mzee, sio ni wanaume. Sasa kumuongeza kwa vitu ambavyo ya usiki.
Ehe.
Kuna 70,000 ya chap chap.
70,000. Subiri mwanangu, 70,000 ya chapu chapu. Kreti la bia ni shilingi 24,000, sawa? Kwenye 70,000 kuna makreti ya bia mangapi? 24, 24, 24, kama takribani matatu. Kanunue unywe na familia yako, mlee mpinduke mfe. Ile 70,000 namwoa mke wangu, eti mke wangu tunasamani mwanangu. Unamwoa mwanangu mpeleke wapi?
Hivi 70,000 unachukuliaje?
Ah, ni nyingi kwako?
70K wewe.
Yaani nimpeleke mwanangu akatie mimba kwa 70,000?
K 70.
Sasa hapo unaona
Kijana, Huyu ndo mshenga au muoaji?
Huyu mshenga, yani huyu ndio kila kitu huyu.
Wewe ndo muoaji. Wewe ndo kila kitu, ndo atoa hela.
Huyu ndio kila kitu.
Kwa hiyo ndo anaoa.
Ngoja nishauriane naye afu tutaona inakuwaje.
Haya, shaurianeni, shaurianeni.
Sasa kunaona mwenyewe 70,000.
Hapa hakuna wauaji.
Hapo hamna mtu baba.
Tuwaongezee 5,000 au unasemaje?
Nenda baba, mimi naenda
5,000.
Naona furaha ukae nyumbani.
After kwa mguu.
70,000 kama gunia la mkaa.
Sasa hapo inabidi tupunguze, tuwape 72,000 tubakize ya nauli.
Mimi hata wakienda kukaza hivi na kupeka hata kwa 20,000.
Niambie.
Baba.
Sasa unakaa nyumbani unamaliza
Kwa nani? Bamkwe. Sikia. Tumeamua tujichange change hapa tujazie kwa sababu tumeona sio vizuri kudhulumu haki yako.
Shilingi ngapi? Kweli kweli.
Kwenye 70,000 tumeongeza 2,000.
Inakuwa 72,000.
Ya 72,000.
Baba, mimi sielewi.
Nini na wewe?
Utazeekea nyumbani.
Usibishe, usibishe.
Kwani hela anaichukua wewe hata hiyo mahali
Hebu simama hapo kwanza, simama hapo kwanza.
Baba, mimi siwezi kuolewa kama gunia la mkaa.
Kwamba kwenye hiyo hela mmeongeza shilingi ngapi?
2,000.
Ongezeni hadi 75,000.
70,000.
Usijali, usijali mwanangu. Fanyeni iwe 75,000.
Mbona wewe una tamaa? Unataka kuolewa, unataka hela wewe.
Laki. Basi ongezeni hapo 30 na ngapi iwe laki?
Eti
Laki ni kubwa sana. Laki ni kubwa sana.
25,000 kuongezea hapo ili iwe laki jamani, baba jamani.
Si ndio hapo wawili? Na unapoenda kutumikisha huko, sio wote wawili, hata
Eti.
Laki.
siwaamini. Fanyeni laki, mimi nawaachia. Au fanyeni 200,000 nenda na mimi.
Hailipi. Laki hailipi.
Na wewe unaenda wapi?
Kukaa kwenu.
Kwa hiyo nakuwa nimemuoa mwanao na wewe nimekuoa.
Sasa si ndo nakuwa nashuhudia mwanangu anavyoishi nyumbani kwako.
Yaani tutoe laki kwa huyu? Hailipi.
Hailipi.
Alafu kwanza nimekumbuka, unajua ile tulikuja nayo ifike 70,000.
Iko shilingi ngapi?
Yaani hiyo 70,000 ndio wala tukupe nusu kwanza.
Shilingi ngapi?
Si 30,000.
35,000.
Mna 35,000.
Kwanza
Alafu tukishamua binti yako kwa
Sema sawa, siachi kitu. Leteni hiyo 35,000 alafu zeni.
nabaki kwanza. Nabaki kwanza nyumbani.
Unabaki wapi? Mbona unapenda ukae kwenu?
Wakimalizia hela baba wananiondoka nayo.
Inabidi waende wakakupime. Unaweza? Alafu wamalizie hela.
si 35,000 hiyo ukisema tunatoa.
Ndoa ni lini kwanza?
Ndoa.
Akibeba mimba ndio tunafunga.
Akieba mimba ndo anafunga ndoa. Kaendelea kupika kwanza nimalizane nao.
Mimi bwana, mimi mambo kama
Usijali. Sawa. Sasa.
Tena tembea peku tunakata 5,000, tuna 30,000.
Mama usije kupunguza. Usitake tena sasa.
Sasa mzee unapobisha unakuwa sisi tunatukera, tumpe tu 25,000.
Nisikilize sasa. Mimi ndo baba wa mtoto, sawa? Hapo kwanza nitafanya hivi. Mmesema mna shilingi ngapi hapo sasa hivi? 35. Umekata 5,000 kwa ajili ya anatembea peku.
Ndio.
Haina shida, sawa. Sasa mtaache 30,000. Nadhani kwenye harusi mimi hata msifanye harusi, haina shida. Msifanye harusi, sawa?
Sawa.
Itapita ndoa ya mkataba, mtapita ndoa free, then nabaki shilingi ngapi mkinipa 30,000?
30,000.
Baki 35,000.
Baki 35,000. Inakuwa nabaki 35,000. Kwa hiyo hapo mimi nitakuja ukaa kwako.
Sasa kama wewe kaa kwangu tupunguze hela hapo.
Shilingi ngapi?
Hapo tupunguze 20,000.
20,000.
Iwe ibaki 10,000.
Aha, kwa mnaoa kibwengo hapa nyumbani. Haya, subirini nakuja. Sawa, nawaletea kila kitu, nawaletea mke, nawaletea na kila kitu.
Tunakusubiri mzee. Kwa hiyo ni 10,000.
Sikia sasa. Hiyo 30,000 sasa kama umekubali tukakuchukulia ipo nyumbani.
Ipo nyumbani?
Yaani ipo ile ipo nyumbani.
Kachukue lakini msirudi. Washenzi, nimekuja kwako 30,000 mpumbavu.
Kwa hiyo mzee umeeleweka au vipi?
Nimeeleweka kama nitakuwa nimeelewa na nyie.
Kwa hiyo muandae basi tukaichukua hela.
Haina shida, na muandaa mtenda kwa kuzimu. Mshenzi. 30,000 wewe mwanangu, 30,000.
Unarudi au